Unajua, ikifika wakati tukianza kuwaambia watu ya kwamba kusikiliza miziki ya kidunia Mungu hafurahii wala hapendezi. Unajua kuna watu wengine mimi nasemaga Wakristo wengine ambao hawana utashi, sijui niseme utashi, sijui niseme hekima, sijui nisemeje. Wananyanyuka na kuanza kusema bwana, kusikiliza miziki ni kawaida, hamna shida, sikiliza tu. Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Sikiliza, weka akilini mwako, acha hizi habari za kusema kwamba Mungu anaangalia moyo, una kitu gani ndani ya moyo wako. Sikiliza vizuri, sikiliza wewe unayesema kwamba unataka kuingia mbinguni, usikie na uweke ndani ya kichwa chako hicho, ufungue kichwa hicho, yaingie haya ndani yako. Nataka nikusomee baadhi ya maandiko afu uweze kuniambia kama haya maandiko yanakuhusu wewe ama watu wengine. Sikia. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 7 na ule mstari wa 5. Sikiliza, sikiliza. Sio unasema kwamba kusikiliza miziki ya kidunia ni kawaida. Sikia Bwana wako Mungu wako atakwenda kukuhukumu kwa maneno gani. Usio una, nisiongee maneno mengi sana. Tusome andiko. Tusome maandiko. Biblia inasema hivi. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 5. Heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Nataka nikuulize swali ndugu yangu mpendwa. Nimekuwekea hivyo vidude waangaliage ambavyo leo hii wewe unachukulia kwamba ni halali, ni kawaida kuangalia. Unamchukua mtoto wako unamweka mbele ya huu uchafu, alafu unasema kwamba ni kawaida. Una Kristo Yesu ndani yako, kanisani unakwenda Jumapili, unatoa sadaka, unakwenda kusaidia yatima, unaenda kusaidia maskini, alafu ndani yako unasema kwamba unaye Kristo Yesu ndani yako. Biblia sio Allan. Usije ukasema Allan Wallace ndio ananiambia hivi. Hayo ni maneno yako. Haya maandiko yatakwenda kukuhukumu siku ile utakaposimama mbele za Kristo Yesu. Na kurudia tena ile andiko. Narudia tena ile andiko. Sikia. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 5 inasema, heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Unakaa na familia yako, nachukua remote yako, kwacha, mnaangalia upumbavu. Unakaa kwenye simu yako, naingia YouTube, kwacha, sio kwacha, una swipe yani ile shwa. Unaangalia nini? Upumbavu. Usiseme kwamba mimi nakuita wewe mpumbavu ndugu yangu, ila Biblia ndio inasema hivyo, kana kwamba unawafuatilia wapumbavu. Yesu Kristo anayetazamia kuja duniani, kuja kuwachukua walio wa kwake. Unajua tuna wachungaji, ama niseme wachungaji, watumishi wengi wamekuwa wanalemba lemba injili. Yani injili inalembwa lembwa, yani wanasema ile injili ya kulambwa lambwa, unalambwa lambwa, yani unajisikia vizuri kabisa unaposikiliza neno la Mungu. Nataka nikwambie ukweli. Yesu Kristo haji kuchukua watu wanaosikiliza Bongo Flava, wanaosikiliza Singeli, wanaosikiliza hip hop, wanaojihusisha na hizi R&B, wanaosikiliza pop, wanaosikiliza rock. Hana. Yani kabisa, ondoa kwenye akili yako, fikra zako, kana kwamba haleluya utaenda kumwimbia Bwana mabwana, wakati muda huu simu yako ya mkononi hiyo ina nyimbo za wasanii wa kidunia. Niseme tu hivyo. Alafu unasema kwamba unampenda Kristo Yesu. Sawa, nisikuhukumu. Yaweza kuwa huelewi ama ni mchanga kiroho, ndo umeingia katika safari hii na Kristo Yesu. Okay, hamna shida. Niseme hivi, nyimbo za kidunia hazina utukufu wa kukufanya wewe ukaweza kuiona mbingu. Kama kweli una nia ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako unatamani kuiona mbingu, hizo nyimbo ulizoziweka kwenye simu yako, futa huo uchafu. Huo uchafu huo futa, ondoa. Haya madude dude unayoona haya, sijui nimeweka wapi, sijui kwenye haya madude ambao watu wanasikilizaga, yaweza kuwa hata wewe mwenyewe unasikilizaga. Futa huo uchafu. Biblia inasema upumbavu. Biblia inasema upumbavu. Na wewe ukijamasi, yani ukawa unashikamana na huo upumbavu, wazungu wanasema my friend, you will get what you want to get. Sasa nikakusomea andiko lingine kwenye kitabu. Nimekaa chini kwanza nikatafakari, nikasema hapana. Nimekaa kwenye daladala, kuna kwenye ile daladala kama ameweka kiskrini, kile kiskrini kilikuwa kina nyimbo hii hapa. Ngoja nikuonyeshe, iangalie hiyo nyimbo. Sasa Mimi sinaga huo mtindo wa kuangalia angalia. Nikageuka nikaiona ile screen. Nilipoangalia, Yesu Kristo tusaidie. Nilipoangalia ndani ya moyo wangu nikasema, Yesu, warehemu watoto wako. Warehemu watoto wako. Wasaidie watoto wako wafahamu ukweli na waelewe ukweli. Afu sijui ilikuwaje, yani sijui ilikuwaje. Mimi nikipandaga daladala lazima nihubiri, lakini nimeingia kwenye daladala nakwambia, yani sijui ilikuwaje. Nikajikuta hata ile hamu kana kwamba ule uwezo wa kusema nifungue kinywa changu nimwambie konda, hebu punguza, ama dereva sijui punguza mziki sijui, yani hicho kitu kilikuwa kimenitoka. Nikusomee maandiko, nikusomee maandiko uelewe ya kwamba hivyo vitu unavyojihusisha navyo ndugu yangu vitakuchota, vitakupeleka kuzimu motoni. Wakati leo hii unachukulia kama burudani ya kawaida, unaichukulia familia yako na ruhusu mtoto wako anashika simu yako, anashika remote yako ulionunua wewe mwenyewe, I say, anaangalia huu. Nisije nikananili sana. Amosi, kitabu cha Amosi, Amosi sura ile ya 6 na mstari wa 5. Amosi 6 mstari wa 5 inasema hivi, sikiliza. Sikiliza, weka ndani, fungua huo bongo wako, weka hiki kitu ndani. Amosi 6 mstari wa 5 inasema hivi: ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi. Usije ukasema ala nikasema hayo, ala nikasema hayo. No, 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 si mimi. Ngoja. Amosi, kitabu kipo kwenye Amosi, Agano la Kale, Agano la Kale, sura ya 6 mstari wa 5 inasema hivi: ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi. Sio Allan, Biblia inakwambia nyimbo za upuuzi. Mnaoimba nyimbo za upuuzi. Nimalizie andiko lote afu uelewe. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Mwanamke kama tia chini, nimelewa, sijui oh, twende mguu mmoja juu, haya tikisa huku, njoo nionyeshe hiki baby, sijui tufanye hiki, mwaga mapesa, sijui akina nani, sijui akina nani. Nataka nikuambie kitu kimoja, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Uko busy nawe pale unakaa unaimbia kabisa, unatikisa kichwa, da, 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 da. Uko busy unatikisa kichwa. Biblia inasema unaimba upuuzi. Sio mimi, usiniangalie mimi Allan ukasema Allan Wallace oh, anazungumza vitu ambavyo havina msingi. Biblia inasema unaimba upuuzi. Sasa hivi unadhani ya kwamba kama, usinichukulie vibaya ukasema kwamba mtumishi mbona mkali? No. Mimi najaribu kukuelewesha na kuingiza ndani ya kichwa chako. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe mtoto ambaye unajihusisha na hizi nyimbo ambazo zina utukufu kwa Kristo Yesu. Unatazamia kuiona mbingu, lakini nakwambia uhalisia katika Kristo Yesu anayekuja kuwachukua walio wa kwake. Wasikiliza bongo flavor, wasikiliza singeli, wasikiliza hip hop, wasikiliza taarabu, wasikiliza bolingo, wasikiliza nini nyingine, rock, sijui na mazagazaga mengine yote. Nakwambia Biblia inasema hivyo, usinichukulie mimi. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi, nyimbo za upuuzi. Hizi nyimbo ni mapando. Ni mapando ambayo shetani anapandikizia watu, lengo watu wakapate kutoka katika uwepo wa Mungu. Kumbuka katika Biblia kitabu cha kama sijakosea ni Samueli wa kwanza. Sauli alipokuwa anaingiwa na pepo, Daudi alikuwa anachukua kinubi anakipiga ndi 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 ndi. Alivyokuwa anapiga kile kinubi, kwa sababu Daudi alikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake, alipokipiga kile kinubi, uwepo wa Mungu ukaingia katika lile eneo, lile pepo lilikuwa linamsumbua Sauli likawa linamtoka, likawa linamtoka. Yani pepo alikai mahala pale ambapo Daudi alipokuwa anapiga. Daudi alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Daudi alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Sasa nataka nikuulize swali ndugu yangu. Hivi unadhani hawa wasanii ambao wanaimba wanawaweka wanawake wanavaa vichupi, wanaweka vifua wazi, wanavaa visketi, wanasuka vinywele, wana vitu kama hivyo. Hivi ndugu yangu, unadhani kwamba wana Roho Mtakatifu ndani yako kukusaidia wewe uingie mbinguni? Unadhani wanavyo hivyo vitu? Ubaya zaidi, nikupe hichi kitu. Nilikuwa niko mahali Nikawa nawasikiliza watoto wanaimba nyimbo ya huyu msanii wanamuita Harmonize. Nilivyokumbuka kwenye ile daladala, nilivyoiona ile video yake, kavaa sketi yeye mwenyewe ana dance, anachukulia mimi anasema nafanya kusudi, anasema nafanya kusudi. Watoto wana dance, wanaimba, wanaangalia video, wanamwona mwanaume kavaa sketi. Wewe mtu mzima, nakwambia kitu kimoja hivi, hawana lengo juu yako, hawakutafuti wewe, wanamtafuta huyo binti yako huyo, sio sana, sio binti, wanamtafuta huyo mwanao ambaye leo hii anaona baba mtu mzima kama Harmonize anavaa sketi, anamtafuta huyo. Hivi unadhani huyo mtoto wako ambaye leo hii anaanza kuonyeshwa kwamba mwanaume kuvaa sketi ni kawaida, ikifika miaka 5 mbeleni, unadhani akilini mwake atachukuliaje? Alafu wewe unasema ni Mkristo, Kristo kakubariki, umempata huyo mtoto, afu unamwacha huyo mtoto kwenye mikono ya shetani kwa kutazama TV yako, kutazama simu yako, kusikiliza kwenye sabufa yako. Biblia inasema upuzi huo. Ndugu yangu, kama una simu yako hii unayotazama, yaweza kuwa ni simu unaangalia kwenye simu. Kama hii simu yako ina hizo nyimbo, mimi nakusihi katika Kristo Yesu ambaye utakayesimama mbele yake siku ile, futa huo uchafu, futa huo uchafu. Kama una flash, kama una CD, kama una laptop, una iPad, sijui una notepad, sijui, futa huo uchafu, futa. Biblia inasema upuuzi, futa huo upuuzi, futa, ondoa. Unamuona mtoto wako anasikiliza huo upuuzi, mkemee. Unaona katika nyumba yako, chumba chako ama sehemu yako kuna huo upuuzi, futilia mbali, waambie achane na hayo mambo. Kwa sababu ndugu yangu, nakwambia ukweli katika Kristo Yesu. Yesu mwenyewe kasema, sio wote waniitao Bwana Bwana ndio watakaoweza kuona ufalme wa mbinguni. Leo unajiburudisha na huu upuuzi. Unaruhusu mwanao anajiburudisha na huu upuuzi. Unasema kwamba ni nyimbo tu, mbona ni nyimbo tu, tusikilize tu. Hapana, unasikiliza na dance pale, rusha hela, twende dada, cheza, cheza, twende. Ninasemaga kitu kimoja, shetani ni mjanja kuliko hata tunavyomdhania sisi. Tunachukulia kana kwamba toka, tunakukemea, tunavunja, tunaharibu, kana kwamba anaogopa sana. Yesu Kristo mwenyewe alipotoka kwenye mfungo, shetani akamfuata. Katoka kwenye mfungo wa siku 40, shetani kamfuata. Na Biblia inatuambia baada ya kumjaribu shetani akamwacha kwa muda. Hivyo unadhani ya kwamba shetani atakuonea huruma mpendwa? Unadhani kabisa anataka akuache uingie mbinguni, yani kwa wepesi uingie? Futa hizo nyimbo ambazo Biblia inasema upuuzi. Huo upuuzi huo utakuingiza motoni, utakuingiza motoni. Fanya maamuzi kabla hujachelewa. Amen.